Niko na Maulid Kitenge lakini pia niko na Zahor Matelefoni na tuko Kigali, Rwanda. Natamani kufahamu mawili matatu toka wamefika Rwanda, lakini pia leo kuna mchezo hapa Kigali katika uwanja wa Pele na Yanga atakutana na Al Merreikh. Maulid Kitenge na Zahor Matelefoni, salama?
Mambo mazuri, naona Rwanda imekupendeza na wewe umeshakuwa kama Mnyarwanda hivi.
Naambiwa kila sehemu kwamba tuko passport hapo.
Wale au tutakubakisha huku bwana.
Mimi na kama Samia.
Unarudi kwa Mama Samia. Bana, Rwanda iko safi na Young Africans wako vizuri kuelekea mechi ya baadaye leo. Hii ni mechi ya kufuzu kwenda hatua ya makundi. Kwa hiyo ni mechi ambayo kwa kifupi naweza kusema ukiangalia ni mechi ambayo Young Africa wanacheza kama wako nyumbani. Wewe unaiona Kigali yote imekuwa green and yellow.
Naam.
Wala haina ubishi. Na Young Africans wamefanikiwa nje ya uwanja mpaka sasa, naweza kuthubutu wamefanikiwa kuiteka Kigali. Sasa tunachosubiri ni dakika 90 ndani ya uwanja. Sasa hii ni kazi sasa ya technical bench, lakini vile vile na wachezaji wenyewe wasituangushe katika mechi hii. Lakini nje ya uwanja, yani Yanga tayari wameshamaliza shughuli.
Kisha
Hata unaona Zahoro mwenyewe anacheka yani muda wote.
Kabisa.
Zaho, vipi salama?
Unasemaje?
Mimi kama alivyoeleza Bwana Maulidi, niko na furaha kubwa kwa sababu Kigali toka juzi jana na leo ni yellow and green.
Ndio. Ndio.
Umeona, na mashabiki hapa wanatuunga mkono, wanahamasisha. Kwa hiyo tunachosubiri sisi ni dakika 90, lakini nje ya dakika 90 tumeshinda, na wala Watanzania msiona
Ndio, maana shughuli iko hapa.
iko hapa
Nyumbani kule ni ubwete tu.
ubwete, mambo yanaenda vizuri.
Ndio.
Mkitamani leo kuona kitu gani pale ndani ya dakika 90, kwa sababu watu wengi wanakuambia kwamba wanatamani sare ya 1-1, lakini kwa ubora wa Young Africa nadhani unaona kabisa kuna uwezekano wa kupata ushindi.
Sioni sare. Young Africans wanaweza kutengeneza mashambulizi kutoka nyuma kwenda mbele, na hiyo ndio kitu kinachonipa nguvu sana. Wanaweza sana kutengeneza hayo mashambulizi, na ukiona timu yoyote inaanzia kutengeneza nyuma mashambulizi kwenda mbele, hiyo ni timu ambayo inaweza ikacheza popote na ikapata ushindi. Kwa hiyo sioni sare, naona kabisa Young Africans wanaenda kutengeneza matokeo mazuri katika mechi hii. Ni mechi ambayo ukiangalia rekodi ya Young Africans huko nyuma, matokeo ya mechi walizocheza kwenye ligi, kwenye michuano kama hii ya vilabu, mpaka wamefika hatua ya kucheza na Al Merreikh, wamepiga 5-5, 5-5, 5-5.
5-5, 5.
Kwa hiyo kwa El Merreikh sisemi kama nao watapigwa 5, lakini Young Africans kama si bao moja mabao mbili wanapata hapa Kigali.
Toka Max Nzengeli ameanza kufunga haja stop kabisa.
Ndio.
Huyu Max labda leo unaona kabisa dalili za kuweka kambani.
Sasa unauliza tena Nzengeli. Yani huyo sio, alafu sio Nzengeli tu, Aziz Ki naye amekuwa katika kiwango cha hali ya juu. Umeona bwana, ukiangalia wachezaji wa Young Africans, jana nilikuwa nazungumza na mchezaji mmoja baada ya mwingine, kwa sababu mimi nimefikia hoteli nao moja hapa.
Yes.
Bwana, wanasema wao yani wako vizuri, na kwa mara ya kwanza wanakwenda katika mechi hawana shaka na mpinzani, wanamheshimu, na ndio mpira unataka kumheshimu, lakini ile shaka kwamba ile unajua unacheza kuna mechi ile unalala kabisa, unasema kesho tunacheza, kesho unalala, yani unalala, hiyo hawana, lakini wanamheshimu kwamba ni El Merreikh ni giant Afrika.
Wanamheshimu.
Lakini Young Africans wameonyesha msimu uliopita michuano ya vilabu kwa kwenda mpaka fainali, nao wanatajwa kwamba ni moja ya timu vigogo barani Afrika.
Msimu uliopita kama ulivyosema tulikuwepo wote kule Algeria na tukashuhudia Yanga akifika finali na akimfunga Mwarabu akiwa nyumbani kwake.
Na ndio
Msimu huu pengine kwa namna ambavyo unaona na CAF amesema hakuna kutoka huku kwenda huku.
kwenda ndio piga umetoka, ndio
Unaona kupigwa bye bye. Basi unaona kabisa uwezekano wa Yanga kuendelea kufika katika hatua zile.
nakwambia vipi, mimi hata mtu akitaka kubisha tupinge milio kwa milio naweka. Young Africans anakwenda hatua, nani yuko tayari tutoe mzigo?
Nani yuko tayari?
Young Africans anakwenda makundi barani Afrika.
Shukrani sana mama.
Asante sana, asante sana. Na Zahoro matelefoni yuko hapa, shangwe toka ameingia ni shangwe, ni shangwe. Na unajua Zahoro ameingia na mabasi yale ya watu, yani msafara umemfuata, jeshi la ardhini linamfuata yeye, yuko kwenye new model haria ile, na nyuma yake mabasi yanakuja waka waka.
Alikuwa kwenye jeshi la ardhini.
Hii ni rekodi na ameandika historia Zahoro matelefoni.
Alikuwa ndio mwanajeshi wa kwanza mbele kabisa.
Ni kweli, ni kweli. Hii na historia itamkumbuka lolote atakalotokea hapa Kigali.
Haya,
Kabisa.
Ndio.
Zaho, mwisho kabisa zungumza na wale wananchi ambao umekuja nao wakiwa tayari Kumbuka kwamba tuko na Zahor Matelefoni na tunaelekea Kigali, Rwanda kwa ajili ya kupata ushindi.
Wasiwe na wasiwasi, kama tulivyohakikisha huko njiani wanakuwa salama na mpaka wamefika Kigali salama, basi na hapa mambo yataenda vizuri. Tuhamasishe wawe na ushangiliaji mkubwa uwanjani, mambo yataenda vizuri. Kilichobaki ni wao tu kuipa sapoti timu uwanjani, kushangilia kwa nguvu zote, mambo yaende vizuri.
Shukrani sana.
Asante sana, kila la heri.
Asante sana. Mtazamaji wa Global TV, nilikuwa na MAULID KITENGE, lakini pia Zahor Matelefoni wapo hapa Kigali kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa na wale ambao wamekuja nao watarejea salama nyumbani. Kila la heri Young Africans katika mchezo wa leo, Yanga dhidi ya Al Merreikh katika dimba la Pele pale saa 10 kamili kwa majira ya nyumbani Tanzania, saa 9 kamili kwa majira ya hapa Kigali. Asante sana.